Welcome, welcome subscribers and non-subscribers to our channel. Now today we are going to see the relationship, how to start the relationship with talkings, okay? The right hand side, these are in Swahili. Those which are in red, they are in Swahili, which means gives the meaning of the one which are in English, which are in black, okay? Yale maneno ambayo ni yako yameandikwa kwa rangi nyekundu, hayo ni matafsiri ya yale yaliyo katika Kiingereza. Haya yatakuwa ni Kiswahili na haya yatakuwa katika Kiingereza. The black one are in English, the red one are in Swahili, giving the translation of the one in English, okay? Hello. This one is starting by saying hello, giving hello to the other one, okay? Hello, hello. In Swahili you say mambo, and then the other will respond poa. Huyu atasema mambo, utasema poa. Katika Kiingereza huyu anasema hello na huyu anasema hello. Kwa Kiingereza ni mambo, poa. Okay? What is your name? Jina lako nani? Okay, then the answer is my name is Leah, and you? My name is Leah, and you? Jina langu ni Leah. Wewe je? Oh, then my name is Leonard. Okay, my name is Leonard. You can call me Lena. Okay, my name is Leonard. You can call me Lena. Jina langu ni Leonard. Waweza niita Lena. Jina langu ni Leonard. Waweza niita Lena. Okay. What is your job? Okay, unafanya kazi gani? Then what is your job katika Kiingereza manake kwa Kiswahili ni unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? What is your professional? What is your professional? Utaalamu wako nini? Then the answer be, I am a responsible marketing officer in TQ company. Okay? Mimi ni afisa mauzo wa TQ company au kampuni ya TQ. I am a responsible marketing officer in TQ company. Okay? Ni mtaalamu wa masoko na ufundi. Okay? We continue. Then you continue by this question. What do you always like to do? Unapendelea kufanya nini? What do you always like to do? Or what do you usually like to do? Unapendelea kufanya nini? What do you always like to do? Unapendelea kufanya nini? Then the answer au jibu anasema I always like watching football and eating ugali. Yani napenda kuangalia mpira na kula ugali. Hakuna Kiingereza cha ugali. Yani ugali ni Swahili, ugali in English ni the same thing, okay? I always like watching football and eating ugali. Napenda kuangalia mpira na kula ugali. What do you like to drink? Napenda kunywa nini? What do you like to drink? Unapenda kunywa nini? Oh, then the answer. Okay. Mostly coca. Mostly coca. Mara nyingi coca. Napenda Coca-Cola huyu. Mostly coca. Kwa Kiswahili atasema mara nyingi coca. Kwa Kiingereza anasema mostly coca. Have you bought your own house? Umenunua nyumba yako mwenyewe? Have you bought your own house? Have you bought? Bought ni past tense ya buy. Wakati uliopita inakuwa bought. Have you bought your own house? Nyumba yako mwenyewe. Own house, nyumba yako mwenyewe. Have you bought your own house? Je, umenunua nyumba yako mwenyewe? Okay. Then the other question continue. How much salary do you earn? How much salary do you earn? Unapata mshahara kiasi gani? How much salary? Salary ni mshahara. How much salary do you earn? Salary, mshahara. Mshahara is salary. Okay, unapata mshahara kiasi gani? Okay, then the answer is C. My salary is a 7-digit numeral. Okay? Mshahara wangu, my salary, mshahara wangu ni numerali yenye tarakimu 7. Okay?
This means millions, okay? Mshahara wangu ni numerali yenye tarakimu 7. My salary is 7 digit numeral. Okay? Do you own a car? Je, unamiliki gari? Kumiliki kwa Kiingereza ndo own. Gari ni car. So do you own a car? Je, unamiliki gari? Yes, of course. Only one Toyota Crown. And you? Yes, of course. Yeah, ndiyo, bila shaka. Bila shaka. Ndiyo. Toyota Crown moja. Wewe je? And you? Ndo wewe je? Na yeye anamuuliza na yeye je vipi? Anayo na yeye au ananiuliza mimi tu? Yes, of course. Only one Toyota Crown. And you? Bila shaka ndiyo, Toyota Crown moja. Wewe je? And then the answer. I don't have, but I'm on the process. I don't have, yani sina. I don't have. Mpaka hapa unaona ni maneno matatu, moja, mbili, tatu. I don't have. Lakini kwa Kiswahili inakuwa ni sina. Inawakilisha neno moja sina. Lakini kwa Kiingereza ni I don't have. But, lakini. Sina lakini niko kwenye mchakato. I don't have but I am on the process. Yeah, mchakato wa kuipata sasa. Thank you. See you later. Asante, tutaonana baadaye. Okay, thank you very much for being with us. Thank you for subscribing. We love you so much because you are enabling us. Okay? We need also, we are asking you to comment. If you comment, you understand what do you think about this project. Okay? Thank you very much, and once again, subscribe if you have not yet subscribed. Okay? Unaenda kuna maneno hapo chini yameandikwa kwa alama nani, maneno mekundu yameandikwa subscribe. Bonyeza pale, alafu itatokea kengele, unaibonyeza na yenyewe ili uweze kupata taarifa kila tunapotoa video. Okay? There is a red words written subscribe, so you click there, then they will open the bell, and then you click the bell, and then you will be notified whenever we make a clip. Thank you very much and welcome once again.